2006 tukapigwa chini tena, wakati mimi ni mkurugenzi wa mambo nchi za nje. Niliendelea kuwapo hapo na wala sikutetereka. Lakini kwa nini niliondoka? Niliondoka kwa sababu madhumuni ya kuanzisha chama hiki tayari yalishakiukwa. Msingi mkuu wa haki sawa kwa wote ulikuwa tayari haupo. Ilikuwa ni msingi haki kwa mimi au msingi haki kwa yeye. Kwa hiyo nikamwambia mwenyekiti, naona hali ni mbaya. Sikumwaga, lakini nikaondoka zangu. Bahati mbaya au nzuri, mwenyekiti alivyokuwa ameniona nimeondoka, akaona safari ya kwenda nyumbani Kahama huko. Akasikitika kwa ndugu zangu kwa umbia, sijui kitu gani kimemkumba huyu bwana Hamisi, sielewi. Ndugu zangu wakanipigia simu, nikamwambia asubiri, atakiona kilichonifanya niondoke. Lakini kwa bahati mbaya nasema, baada ya muda kupita, nikasikia redioni mwenyekiti amekaa pembeni. Nikampigia simu mzee wangu nyumbani, nikamuuliza, unaweza ukamuuliza kwa nini bwana mkubwa yuko pembeni? Kwa hiyo haya nitaka kuyazungumza tu kwamba tulikuwa na sababu za kuondoka hapa. Nilijiunga na ACT na hivi kabla sijashika maiki hii nilikuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama cha ACT. Nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha ACT. Nilikuwa ni mwenyekiti au mratibu wa ngome ya wazee wa ACT. Kwa hiyo namshukuru sana Bwana Zitto Kabwe kwa jinsi alivyonipokea, nilivyokuwa naye, alipokea ushauri wangu, lakini namwambia kwamba leo la mgambo limelia, inabidi nirejee nimsaidie ndugu yangu kazi iliyopo mbele yetu. Tunahitaji kujenga chama upya. Tuliwahi kujenga chama, kwa hiyo hatuwezi kuwa na matatizo kuanzia hapa tulipo, kwa sababu tunafahamu tunafanya nini, tutafanya kitu gani mpaka tufikie level ambayo sisi tunatarajia kwamba itakuwa ni level sawa sawa. Na ndugu zangu wanachama na